Hello guys, good morning or good evening, wherever you're watching from guys, it's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. Then to the returning subscribers, thank you so much. I really love you guys. Then before hata niendelee guys, mi lazima tu nicheke story ya Champe. Champe anaambia Tycoon tangu Elvis akuwe mtume hapatikani, mambo imekuwa mingi. Anyway, si hata nyinyi mnaona Elvis hapatikani. Naunga Champe mkono juu kitu ya kwanza. That's why tulisema Senior Dave afanye nini? Kama ni kutafuta director itabidi ametafuta director mwingine. Lakini kama ata trust Champe na kamera, kitu ya kwanza wakipatia Champe kamera na hizi dramas zake anafanyanga tunacheka. You can imagine Champe akipewa kamera, kitu ya kwanza huyu anasema Elvis tangu akuwe mtume hapatikani. Kitu ya kwanza mtume akiingia hivi, Champe ananyang'anywa macho. Ama la sivyo, kama atanyang'anywa, Champe atatoroka na kamera aende kwa choo. Sasa atakuwa anamulika nini? That's why tumesema, mimi nimesema kivyangu nilikuwa naonelea maybe Senior Dave kama atatafuta cameraman ni sawa, wafanye kazi na Elvis. Juu since mtume yuko na atakuwa anakuja na Elvis ndio vessel, of course lazima atatumika. Sasa shida iko hapa guys. Mimi naye sitakubaliana. Hata kama Senior Dave anataka director mwingine, asikubali Tycoon aingie. Mimi sijui, but anyway, Senior Dave anakuanga mtu wa huruma, unaona? Anakuanga na mtu wa huruma, then mtu wa kusikizia watu, anasikiza story venye iko, maybe anahurumia mtu, upande wa job nini nini, atawaingiza. Ata anaweza rudisha, mnaweza sema wasirudishe Tycoon job, but unaweza pata Senior Dave amemwonea nini huruma, akaitikia msamaha then akamrudisha. Juu kitu ya kwanza, mnakumbuka Tycoon, lakini sijui mbona akafanya hivyo guys. But mi upande wangu nilikuwa naona kama Tycoon alikuwa anafanya kazi na Senior Dave guys. Na wakati huo alikuwa anafanya kazi vizuri. Nakumbuka hata wakifanyanga prank Champe, Senior Dave na huyu Tycoon walikuwa wameshikana like brothers. Hata walikuwa wanapiga pranks vizuri. Na alikuwa anaedit video vizuri, alikuwa anashoot vizuri. Sasa mi najaribu kuimagine hata kama Dave alisamea Champe na Elvis akawarudisha kazi, hiyo nayo inaeleweka. Ni wakati walichukuliwa na madawa wakakosa kujielewa. Then wakaenda, so walikuwa forced kufanya chenye walifanya, wakakidnap Baba Dave na mambo mingi. Guys, hiyo tunaelewa ilikuwa torture na madawa. That's why Dave alikubali kurudisha nani? Elvis na Champe. But shida iko hapa kwa Tycoon. Huyu Tycoon ni kijana mdogo, anaweza change, yes. I know amelearn. Amelearn the hardest way. Kitu ya kwanza huyu kijana, kitu alifanya, alikuwa kidnapped. Na after amekidnapiwa, magaidi wakampeleka penye walimpeleka, akarogwa akiwa huko. You can imagine alikuwa anaishi kwa cave. Anaishi na nyuki kwa cave. Kumwokoa hapa hata ilikuwa ngumu, sijui kulikuwa na nyoka kwa hiyo cave, mara kulikuwa na nyuki. Then the place was weird, kulikuwa na maji. Then place yenyewe hata ulikuwa ukanyage wapi, mahali penyewe hapaingiliki, huwezi simama, unapiringika, unaenda. Dave akang'ang'ana akaenda kumuokoa. Sasa mimi najaribu kuimagine huyu kijana na hiyo vitu zote zenye Dave alimfanyia akamuokoa, kazi alikuwa anawalipa. Then kukatokea mtu eti alimlipa 40,000 kuharibia Dave jina. Kumbuka wakati huo hata alikuwa ashaitiwa, Dave alimuitia mpaka pastor, akaombea huyu kijana, akafanyiwa deliverance. Kijana akapona, akapelekwa hospitalini after akili zake zimerudi salama. After pastor kumwombea akili zikarudi, akapelekwa hospitalini aone labda maybe juu alikuwa anakula mpaka matawi ya ndizi. Kwa wale unakumbuka hiyo territory walimuokoa, alikuwa anakula hadi matawi ya ndizi na alikuwa anabeba takataka. So akapelekwa hospitali, mambo ikakuwa sawa, akapona, kila kitu ikakuwa sawa, akarudi studio kama kawaida kazi. Mimi sijui shida ilitoka wapi. Akakubali tu mtu from nowhere akampatia 40,000. Akamwambia Tycoon, nataka uende kwa mtandao since you have a channel. Nenda huko ukaongelelee Dave mabaya yote, sijui nini nini yako analipa pesa, mara anafanya scripts, mara sijui anafanya nini. Tycoon akakuja kwa kamera, juu ako na YouTube channel. Akakuja kwa kamera, akaanza kuongea matope. Watu walikuwa wanamwambia stop, stop, stop. Hata kama mtu alikuwa anamkosea, Tycoon hakuwa isikia. Alikuwa anafanya video, wakimkataza hii, anashoot ingine.
Yaani anajaribu kuja mpaka na evidence zenye haziko. Then the funny thing, alisema hakukuwa kidnapped, it was just a script. Hakuwahi kuwa wazimu, it was just a script. Kumbuka alikuwa kwa right senses zake. Najaribu kuimagine saa hii Senior Dave akimkubali, then kupatikane mtu wa 100K. Kumbuka alilipwa 40,000 akiwa salama, akiwa kwa akili zake timamu, akapewa 40,000. What if mtu mwingine, juu saizi Dave anadeal na magaidi na magoons, kina Bravo, kina OCS, kina OCPD, nao majama waliiba gari. What if hao watu magaidi wakuje, hiyo gaidi magaidi wakina au magaidi wakuje, then wajue huyu jamaa last time alilipwa 40,000, wamletee 100K apeane Senior Dave. Juu nakumbuka hata alikuwa analala kwa Senior Dave. Tycoon wakati hata walikuwa analala na Senior Dave kwa nyumba, Anita anapika wanakaa pamoja. Niambie letewe hiyo 100K, wamwambie leta kichwa ya Senior Dave. Mnaona tu Dave akisurvive. Kumbuka alihongwa akiwa kwa right senses, hakukidnapiwa. So alikuwa anafanya kitu yenye alikuwa anajua hii kitu ni sawa na iko right. What if aletewe pesa zingine? Senior Dave, mimi sijakukataza kama maybe akili zitakwambia urudishe Tycoon job. Mi sina shida na hiyo, but think twice. Saizi Dave anadeal na magaidi, anadeal na majambazi, anadeal na maafisa corrupt. So anything might happen. Chochote kile kibaya ama hatujui. Juu sasa mimi sina ubaya. Tycoon kama utawatch, mimi sina ubaya. Mimi sina ubaya, but what you did was very wrong. Kitu ya kwanza, wakati alitoka kwa Senior Dave, alipewa hiyo 40K. Akadhani atakula. Akakanyaga sahani, penye anakulianga sahani, akachafua hiyo sahani akaitupa. Akagongesha mlango akaondoka. Wakati aliondoka akaongea mambo mabaya. Alidhani chakula atakuwa anakula daily. Saa hii sasa anarudi kwa studio, anakuja kusema sijui analala njaa, mara analala na madhe, mara madhe nyumba imefungiwa, mara sijui hana simu. Sasa mbona wakati uko na hiyo kidogo, mbona usikuwe mtu wa kushukuru? Guys, ukijua unafanya kazi mahali, huyo boss mkosane naye, you never know about tomorrow. Wewe nenda ufanye mambo yako mazuri, ama hata usiongee. Juu sometimes ulimi ni kiumbe kidogo, lakini inaweza kuweka pabaya. Mimi najaribu kuimagine kama nani Tycoon angeenda but hangeongea, angeenda tu anyamaze. Angefika mahali hata Dave mwenyewe angemtafuta mwambie, "Ah, boys, rudi kazi, mimi sijui mbona ukaacha job. Na nimekuona hujaiongea kitu mbaya nini nini, we rudi job." Hata angetafuta Dave, Dave ndiye angemtafuta. Juu saa hizi Dave anahitaji cameraman mwingine. Si mnaona hata mwenye ako kwa kamera ni mwingine mgeni. Juu Elvis ni mgonjwa. Guys, sijui nyinyi mtasema aje. Hiyo ni maoni yangu tu. Mi sijui mtu atasema aje, maybe mtu ataunga Dave mkono. I don't know. Hayo ni maoni yangu tu, but for me it's a no. It's a no. It's a no. Saizi Dave ana deal na magaidi. Mi nimeweka X. Then another thing, we really thank God for Officer Jared. Yaani amekuja akiwa strong. Nani angejua hiyo kitu inge happen? Officer Jared amekuja akiwa strong. Walidhani atakufa. Magaidi wana watch Jared wakiwa kwa msitu wakilia. Njaa imewapepeta. Charles na simu ya mafans wanajaribu kuimagine huyo ni Jared. Charles alikuwa amekujia Jared aenda amng'oe kidney. Hey, Charles, sahii najua na watch. Guys, mi sina jambo lingine. Nime notice kuna watu wana watch na hawaja subscribe. Kama unajua huja subscribe, kindly subscribe tu, alafu nawacha comment na like. Thank you guys, bye bye.